Sogea kwenye mic ehe.
Tunawapenda sana.
Kama nani mfano labda ulikuwa na Mhm.
Mimi crush zangu mimi walikuwa watatu. First alikuwaga Lulu Diva is my crush.
Luludiva. Aha. Mhm.
Nani huyu dada huyu? Nani huyu? Ana tattoo na Woya.
Uwoya, ehe.
Irene Uwoya.
Wewe ulikuwa na crush naye?
Yani nilikuwa nataka yani. Woya nilikuwa nampenda katika zamani alivyokuwa anaigiza na kina Kanumba.
Mhm.
Oh yeah.
Kwenye movie.
Kwenye movie.
Zamani alikuwa amekaa kama mi sexy.
Mhm.
Imekaa kama huyu dada nikimtia mkono.
Mhm.
Watatu.
Watatu. Zote sijui nani, sijui nimemsahau, ila hawa wawili ndio nimewakumbuka, hizo wanatosha.
Kwa mmoja tayari ulifanikiwa.
Mm.
Katika hao mwataja.
Hey, Lulu nimebahatika kuwa naye karibu tayari. Ya Lulu, ninamshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay.
Ni mtu ambaye nilikuwa natamani hata nimuone, kwa hiyo nimebahatika kuwa naye karibu.
Mm.
Kuwa naye karibu ama kuwa naye kwenye mahusiano?
Karibu.
Si which is which?
Which is which?
Enough is enough.
Na kuna jambo umezungumza hapa ni kama yani kuna watu kama wanajaribu kuona kwamba wewe dogo kaa pembeni kwanza.
Yeah, sure. Kusema kweli watu walikuwa wanamwinda nice.
Mhm.
Lulu in short ni tumefikia urafiki wa kwa karibu zaidi, nikisema hivyo watu wanaelewa ni tulipo.
Mm. Kwa watu wanaomwinda vipi, wamefanikiwa au bado?
Sasa ujue ubaya wanawake nao kama sina audit nao kwenye mahusiano, sio mtu wa kumwamini yoyote sana 100%.
Mm.
Naweza kuambia wengine nimewakataa, wengine ni unajua sometimes tu unakula kama ushahidi.
Mm.
Ujue mimi nimejifunza kuna vitu haina haja kujiweka roho juu, kwa sababu kuna watu wengine wanashindana nao kaona nichowazidi maneno tu, ila sijawazidi maneno tu, sijawazidi kingine chochote.
Wazidi maneno na kipaji.
Ehe.
Kwa hiyo vitu vingine haina haja kuvifuatilia, sijui anatoka na nani, atembea kujiweka roho juu.
Mm. Mm.
Mm.
Haya, atembea na Bakhresa, unamfanya nini?
Mm.
Mhm.
Bakhresa.
Hiyo ni umesema kwa mfano tu
Kwa
Kwa mfano
lakini.
mfano.
Kwa mfano.
yeye ndo ana mm.
Kwa hiyo unakuta kuna watu wana mawe yao kabisa, kama mzee baba nimekuzidi tu maneno kakaangu, kama tunaingia kwenye ligi tushindane tu maneno.
Mm. Mm.
Ila swala la kifedha kakaangu wetu.
Lakini umeshawahi kuzungumzia pia kwamba kuna watu ambao wana slide kwenye DMs.
Sana mabraza wanatuma sana text sana sana.
Mm.
Mpaka kuna muda nikakata tamaa, nikaona wakongwe au kwa sababu ameona mimi ndo namtaka.
Mm.
Unajua fika stage kwamba hey hey zinakuwa ni mpaka wengine
Mhm. Eti hey.
Sasa hizo anakuwa anakuonesha ama unakuwa unapitia?
Kwa hiyo umekaa.
kuna muda unashika kama hey, vipi hapo mama mtu? Mtu fulani unamtumia voice, unaambia mzee baba unajiachia hapa DM.
Unatuma voice ili aelewe kama ni wewe.
Naambia mzee baba unajiachia hapa DM.
Mm-mm.
Yupo na mzee baba hapo Kongo, yeye akitoka kidogo utazungumza naye.
Mm.
Yeah.
Mm-mm. Kwa hiyo situation wewe una overcome vipi? Kwa mfano let's say kama hivyo mtu amekuja ndo anamkwanja zaidi yako, unajua ulichomzidi ni maneno. Unaziendo vipi hizo stress zake? Kwa sababu kudate pia na mtu maarufu pia inahitaji moyo na inahitaji pia mkwanja kama ulivyosema.
First inakuwa tu ni katika hali ya kukubaliana tu na hali halisi ya mazingira, kwa sababu yeye ni mwanamke, lakini sio kwamba eti DM yangu imepoa.
Mm. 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 Wewe mwenyewe hujapoa.
Dada zake wapo kibao DM.
Ehe.
Dada zake DM wapo, kwa message
Okay.
Why?
zipo nyingi.
Mhm.
Je, sometimes tu nagusa kwa tosi vipi? Huyo wa mtu fulani wana sawa.
Ala.
Endeleeni. Huyo wa mtu fulani kwa DM sio kwamba imepoa. Sasa sometimes inakuta ni katika hali ya kuridhiana na kukubaliana kwamba mimi nimeamua kutulia na wewe na wewe tulia na mimi.
Mm. Mhm.
Vitu vyote vipo. Pesa inatafutwa kwa sababu hata waliokuwa matajiri walianzia chini pia.
Mm.
Kwa kusema labda umwache mtu fulani kwa ajili ya kitu fulani, after vyote furaha inunuliwe kwa kitu chochote.
Mm. Okay.
Kwa hiyo sasa hivi mko kwenye situation gani wewe na Lulu?
Kuna situation fulani hatuko sawa.
Hamko sawa? Majamaa wamesha?
No, ujue inafika stage tunajua sisi kama vijana lazima itokee mitafaruku. Yani tafsiri ya sisi kuwa ni vijana lazima tupishane. Yani naambiaga watu wengi tafsiri ya sisi kuwa wanadamu ni kutokukamilika. Kwa katika kukamilika sometimes tunachukua kama makosa kwenye kujifunza, na hayo makosa pia tunayatumia katika kuona yupi sahihi yupi sio sahihi.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sio kwamba eti ndio simpendi, hapana.
Mm.
Kwa bado mnaongea nini, mnakutana nini? Au sasa hivi ni
Hapana, hatujaonana muda sana Lulu.
Hamuongei?
So mmeachana yani?
Hatujaongea. In short tu ni hatuko, mimi kusema sijaelewa kama tumeachana au hatuko sawa.
Shida ni nini? Shida ni
Mimi
Wewe mwenyewe hujui.
nini?
inanichanganya sile na jinsia gani ya kike au kiume.
Shida ni nini? Nini kimetokea?
Ni katika hali tu ya sisi kama wapendanao, unajua vingine tumeimba vya ndani ni siri, hatutaki kuvisema. Kwa hiyo ni katika hali ambayo but ni sio tu mnafiki, nimemiss, natamani hata kumuona, hata ikatokea kuna mtu hapa kaniunganisha.
Mm.
hamjaonana kwa muda gani?
Muda inakaribia mwezi.
Karibu mwezi.
So unajua kuna muda unavunga, lakini nimekaa vile ndo nikasema hapo ukikaa ndani
Okay. Okay.
Unalia.
Ndio maana alikuwa anasema alikuwa anajifungia ndani kwake analia.
No, the way ambavyo D Voice anazungumza.
Analia. Kwa hiyo Luludiva amekuuliza. Kwa Luludiva amekuuliza.
Yeye ni sikudanganya kipindi ambacho
Yaani kuwa mkweli tu. Sababu hiyo ndio njia rahisi sisi ambayo tutakuunganisha hapa.
natamani niwe mkweli. Mimi sija kipindi ambacho mimi na mface Lulu, ujue katika maisha ya ujana mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, kipindi ambacho nimetambulishwa tu sijakaa muda mrefu, kwa sababu always ipogo hata leo hii Simba akatambulisha tena msanii mwingine wa kiume au wa kike, inakuwaga ni macho yote kama vile hapo pale kwa watu ambao wapenda burudani ya muziki. Mimi kipindi natambulishwa DM zilikuwa ni nyingi sana, wadada ni wengi, si unajua. Sikupataga nafasi ujue, unakuta ile ukizuzuka na unashangaa ile kuna mtu fulani anayo kideo chako, kuna mtu fulani kakushuti sijui una makalio wazi. Unakuta kwa sababu ushatembea sehemu nyingi, kwa sababu unakuta unachanganyikiwa. Alafu kwa sisi tumetokea street, kuna wanawake kuwaona katika maisha kama ndoto hivi, unakuta bwana, ili pisi nilikuwa nalisikia tu, ngoja nilambe nalo. Kwa kila atakayekutaka utataka kutembea naye. Automatically nikajiwahi, sio mnafiki. Kwa nakaa nilikuwa nimekaa na Lulu automatically mwezi. Sijawahi yani nilikuwa tu na nyumbani, yani ofisini nyumbani, ofisini nyumbani, kipindi nimetambulisha. Kwa hiyo nilijiwahi mapema, kwa hiyo nikajikutaga tu nampenda serious. Ujue Lulu nilikuwa nampenda. Lulu mimi nampenda serious. Sio kwamba eti ndo nazingua. Kuna mara kutata stage nikiona kuna mtu anazungumzia, nilimwambiaga mtu ananiambia huyo kashachakaa sana. Nikamwambia kachakaa kivipi, mimi sijamchakaza. Kwa hiyo mimi chakaza afu ndo tuanze kuzungumza kwamba kachakaa sana. Kachakaje, mimi sijamchakaza. Huyo hajachakaa, huyo ni mpya kwangu. Simjui hata yupoje. Kwa hiyo nampenda sana Lulu, sio mnafiki. Sijajua yeye huko alipo.
The Switch.